Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu moja kwa moja tuelekea huko Mashariki ya Kati. Naitwa Ramadhani Fupi. Kundi la wapiganaji kutoka nchini Yemen Wahouthi wamekanusha taarifa ya kuuawa kwa viongozi wao kufuatia shambulizi lililofanywa na jeshi la Israel mnamo Agosti 28 mwaka huu. Afisa wa kundi la Wahouthi Nasri al-Din al-Amir amesema kwamba shambulizi la Israel limeshindwa kufikia lengo lao na kusisitiza kuwa viongozi waliotangazwa kuuawa katika shambulizi hilo wapo hai na wanaendelea na harakati za kupinga mauaji yanayofanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Itakumbukwa baada ya shambulizi la Israel katika mji mkuu wa Yemen Agosti 28 mwaka huu, vyombo mbalimbali vya habari vya Israel vilitangaza kwamba shambulizi hilo lilifanikiwa kuwaua viongozi wa kundi la Wahouthi akiwemo waziri mkuu wa Yemen Ahmed Gharib Ar-Rahawi pamoja na maafisa kadhaa wa jeshi akiwemo mkuu wa majeshi Abdul Karim Al-Ghamar. Maafisa mbalimbali wa kundi la Wahouthi walishambuliwa na jeshi la Israel wakati wakitazama hotuba iliyokuwa ikitolewa na mmoja wa viongozi wa kundi hilo la Kihouthi Abdul Malik Al-Houthi kwa njia ya television. Baada ya shambulizi hilo, vyombo mbalimbali vya habari viliripoti kuwa huenda shambulizi hilo limewaua viongozi hao, lakini wakati huu Wahouthi wamejitokeza na kusema kwamba taarifa kuhusu kuuawa kwa viongozi hao ni uongo mtupu, bali viongozi wao bado wapo hai na wataendelea kushirikiana na kushikamana na watu wa Palestina katika kuitetea ardhi ya ukanda wa Gaza. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naitwa Ramadhani Fupi na hii ni Fupi Media, fikra za kisiasa na uchumi wa kimataifa.